Ulichokifanya wewe na mama yako sijapenda, ila kwa kuwa mmelazimisha, basi utakuja kuvuna ulichokipanda.
Unashangaa nini? Si wewe ukaangalia anaigonga. Pita, mlango uko wazi. We Gozi, Gozi wewe. Ah.
Oh, wewe naomba uniambie sasa shoga yako yuko wapi?
Shem, niache basi, unaniumiza.
Nakuumiza. Sikiliza. Sasa shoga yako yuko wapi?
Shem, mimi sijui hata alipoenda. Niache basi, unaniumiza.
Mama, mara ya mwisho nimekukuta unaongea na mke wangu kuhusu mimba. Sikiliza, unajua aliko ni nini? Niambie yuko wapi?
Shem, haki ya Mungu tena, haki ya Mungu tena, mimi sijui hata alipo. Shem, niombe niache, unaniumiza.
Nitakufanya kitu kibaba kibaya. Sasa sema yuko wapi?
Shem, basi ngoja nikwambie tu ukweli Shem. Shem, mimi mara mwisho kuonana naye alikuja hapa kuniaga kwa anaenda Morogoro. Anaogopa utamfanyia kitu kibaya kulingana na kosa la kufanyia.
Halo halo halo.
Halo, nimeokota simu yako ndogo eneo la tukio ulilofanyia mauaji. Sasa basi, ili nisiupeleke ushahidi polisi, unatakiwa unipe shilingi milioni 2 ili niweze kulinda usalama wako.
Halo halo. Naongea na nani? Halo halo halo.
Kiduchu, tafadhali, naomba unipe nafasi basi hata ya kunisikiliza japo dakika moja tu nikuelezee kwa nini yule mwanamke yuko pale. Sasa kwa nini unafanya maamuzi ya hasira mpenzi wangu? Unakimbia bila hata kutaka kunisikiliza kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Kwa nini unanifanyia hivyo mpenzi wangu? Tafadhali naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize nikuelezee kitu gani kinaendelea.
Gozi, unataka nikusikilize kitu gani? Kwa hiyo unataka nikupe nafasi ili mradi ujitetee kwa yule sio mwanamke wako, si ndivyo? Nilichokiona kinatosha. Nimeshajua kuwa umerudiana na mwanamke wako na sasa hivi unaishi naye. Unataka undanganye kitu gani? Gozi, endelea na umalaya wako. Na tena ukiendelea kulisimamisha tena na kutia mwizi.
Halo. Ndugu yangu, sikiliza, mimi niko tayari nikupe hiyo milioni 2 ili tumalize. Niambie uko wapi, nikufuate, nikuletee hiyo hela.
Sasa kama upo tayari, fika mpaka hapa mtaa wa Songwe, utakutana na mtu amevalia shati nyeusi lakini pia ana pensi, kichwani amevaa kofia. Huyo ndo ana ushahidi wako wote na utampatia hiyo pesa sasa hivi.
Nakuja hapo. Nakuja sasa hivi. Halo.
Gozi. Ndio nini sasa? Yaani nakushika unaniputa mkono, manake ni nini? Kwa sababu mimi ninachojua mimi na wewe ni wanandoa wapya. Na huu ndio muda wetu wa mimi na wewe kukaa na kuzungumza kuhusu ndoa yetu. Lakini Gozi nakushika unaniputa mkono, manake nini sasa?
Mange, hiki ndo ambacho ulichodhamiria eh? Hiki ndo ambacho ulichokipanga wewe na mama yako, kwamba yani ujilete hapa, mwisho wa siku mama yako aje atufumanie atuozeshe ndoa ya mkeka, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mimi hii ndoa siitaki na siitambui. Ole wako, ole wako uendelee kunyanyua huo mdomo wako na kuniita mimi mume wako.
Gozi, mimi sijalipanga hili, ila imetokea tu. Lakini mimi nafikiri hii inaweza ikawa nafasi nzuri ya mimi na wewe kuwa pamoja.
Wewe. Wewe.
Shikamoo shemeji. Sasa dada, kama Gozi anakufanyia mambo yote hayo, inafikia stage mpaka anakupiga na bado unavumilia tu. Mimi kwa ushauri wangu naona bora urudi tu nyumbani, kwa maana mtu kama anakupenda hawezi kufanyia mambo kama haya.
Unajua nini tena? Mimi na imani haya yataisha. Kwa hiyo mdogo wangu sijali kuhusu hilo. Mimi nitakuwa sawa.
Unasema yataisha. Yataisha lini? Huu mwanzo anakupiga, na hizo siku zinazoendelea si atakuja akuue huyu. Mimi kwa ushauri wangu naona tu urudi nyumbani, maana anaonekana hakupendi. Angekuwa anakupenda asingekuwa anakufanyia mambo yote haya. Kwanza siku hizi hakuna mapenzi ya namna hii. Hivi karne hii kuna mapenzi ya kupigana kweli?
Kwa nini unaendelea kukomalia hizo habari? Wewe niache, mimi najua nitafanya nini.
Aya sawa.
Tena ole wako kamwambie mama na huu umbea wako.
Wewe vipi wewe? Mbona kama hivyo unanikodolea mimacho? Yaani tangu natoka kule unanikazia tu babu. Una shida gani na mimi unanijua?
Sikiliza wewe. Wewe una ushahidi wangu unataka uniteketeze polisi sio? Sasa kabla hujaenda polisi naanza na wewe.
Yacho!
Wewe vipi wewe? Yaani mtu umjui wala nini unamkurupukia tu unaniambia sijui habari za polisi, sijui habari gani, sijui za kufungwa. Mimi naelewa kitu gani hapo? Wewe kuwa makini, wakati mwingine utakuja kuumia babu. Watu wana stress yao, alafu ile unakuja unavamia vamia watu. Wewe babu wewe, nitakuja nikufanye kitu kibaya siku nyingine ujue unavyokurupuka. Wewe unanijua mimi wewe? Wewe chizi nini wewe?
Halo, halo, halo.
Umeshindwa kuheshimu muda na kufuata maelekezo yangu mpaka inafika mahali unaparamia watu wasiohusika. Next time ukiweza kujua thamani ya muda, basi utanitafuta. Kwa heri.
Shit. Halo, halo. Halo, halo.
Wewe tulia. Tulia, tulia, tulia kimya. Tulia wewe.
Vipi bwana? Bwana ni masiala. Vipi?
Twende bwana wewe.
Mjomba, naomba unisamehe. Kiukweli mimi mwenyewe najutia nilichokifanya. Mjomba, mimi sikupanga kukuingiza katika matatizo. Najua ulienda jela kwa sababu yangu, na mimi ndo ninayopaswa kulaumiwa. Mjomba, sina chochote cha kuzungumza, ukanielewa, ila tu nakuomba unisamehe mjomba wangu, siwezi kurudia tena makosa.
Hivi unaongea nini wewe? Unachukulia kawaida kwa sababu unaniona mimi niko huru, si ndio? Hivi polisi wasingefanya uchunguzi wao kubaini kwamba mimi sio mhusika wa mauaji, ningekuwa katika hali gani sasa hivi? Si ningefungwa kifungo cha maisha? Kwanza wewe haujanikosea mimi tu, umeikosea familia nzima. Wewe umeacha kwenda Morogoro kwa ajili ya ndoa yako, umeenda kwa huyo mpuuzi mwenzio. Mwisho wa siku umenisababishia mimi matatizo. Sasa nasemaje? Kwa kuwa lengo lilikuwa kwenda Morogoro wewe uolewe, tripu hii sitokuacha uondoke peke yako. Tutatoka hapa mguu kwa mguu, mimi na wewe mpaka Morogoro. Tumeelewana?
Lakini mjomba,
Hakuna cha lakini hapo. Mimi nimeshafunga mjadala. Unachotakiwa ujiandae kesho asubuhi na mapema tunatoka hapa mimi na wewe mpaka Morogoro. Sijui unanielewa? Ah, toka hapa. Toka hapa. Mjinga wewe.
Mama, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Unajua mama, mimi nilienda kwa Damange, lakini nimeona ni mtu ambaye anateseka sana kwenye ile ndoa. Kwa mama, nilikuwa naomba wewe kama mtu mzima ufanye kitu kwa ajili yake ili uweze kumuokoa na mateso ambayo anapata kwenye ndoa yake.
Wewe, mimi ni mtu mzima na ninachokifanya nakijua. Yes, ndio anamtaka huyo Gozi. Kwani kuna mtu alimlazimisha yeye kuwa na Gozi? Kipindi hicho chote Gozi anamfanyia vitimbwi, vituko. Yuko naye tu. Kwa nilichokifanya mimi kiko sahihi, hakuna kosa hapo. Maana hiko ndicho nilikuwa nakitaka. Kwa waache wapigane, wadundane wale, watoane miguu, watoane mikono, itafika muda watazoeana tu na kila kitu kitakaa sawa.
Lakini mama, Damange ni binti yako na kule alipo anateseka. Hasa unavyosema atajua mwenyewe, utamwacha ateseke mpaka lini? Tafadhali mama, Naomba ufanye kitu. Hata kama amekukosea, hutakiwi kufanya maamuzi ya hasira.
Wewe umekuja kunipa habari ulizozipata kwa dada yako au umekuja kunifundisha jinsi ya kuishi na binti yangu?
Sina maana hiyo. Nilikuwa nakwambia tu, lakini kama nimekukosea samahani.
Nyo, mdomo mrefu kama chuchunge. Ukome.
Gozi, unaweza ukaniambia umetoka wapi usiku huu? Naongea na wewe Gozi. Kwa nini unanifanyia hivyo? Au kwa sababu unajua mimi nakupenda? Unajua moyo wangu umekupenda sana na siwezi kuishi bila wewe. Eh? Gozi, nakuuliza, ni sababu gani inakufanya mpaka unaamua kunifanyia yote haya? Maana hii si mara ya kwanza. Mara nyingi tu umekuwa kunifanyia mimi hivyo. Sijui kwa nini unanifanyia mimi hivyo. Gozi, umebadilika sana. Kwa nini? Au kuna kosa ambalo mimi nimekufanyia? Naongea na wewe Gozi. Naomba unijibu.
Mange, nafikiri unatambua fika kwamba saizi ni usiku. Na huko nilipotoka kwenye mizunguko yangu nimechoka sana. Nilitegemea nikifika hapa nitapumzika, lakini hizo porojo unazoniletea utanifanya nibadilike. Kwa tafadhali naomba uniache nipumzike. Na kama kutakuwa kuna kitu chochote kile ambacho unahitaji kudiscuss na mimi, basi tutazungumza asubuhi.
Gozi, tutaongea muda gani? Maana mara zote nimekuwa nikihitaji kuongea na wewe unaniambia hivyo hivyo.
Kwa hiyo unataka tubishane sasa eh? Unataka kuleta utawala wa kambale humu ndani, kwamba hajulikani mwanaume nani mwanamke nani, kila mtu ana ndevu. Naona wananipanda kichwani. Si nimekuambia kwamba kama kuna kitu chochote tutazungumza asubuhi? Kwa nini unaniforce? Kwa nini unataka kulazimisha mimi nizungumze vitu ambavyo havitakiwi tuzungumze saa hizi? Wewe, nimeshakwambia saa hizi akili yangu haiko sawa. Nimevurugwa, siko sawa. Kuna vitu ambavyo vimenichanganya huko nilipotoka. Kwa hiyo kama na wewe unataka kubadilisha akili yangu, basi endelea na huo mdomo. Stupid. Nahitaji kupumzika sasa. Kama utaendelea kunyanyua huo mdomo wako utanijua mimi nani. Halo.
Halo Gozi. Nashukuru sana kwa yote ulionifanyia. Mimi kesho naenda Morogoro kwa ajili ya ndoa yangu. Asante sana.
Lakini kiduchu,
Ni nani huyo anapiga simu saa hizi? Na kuna shida gani? Gozi.
Yani majanga mazinzo kichwani, paka pa kushika misi paoni, nesi nipo kwa ndoto, kumbe nipo duniani. Mana kweli picha ndo najiona mimi, yangu huruma umeupoza moyo, nimefakamia mfupa angali kibogoyo, najuta bora ningekataa, changu kelele kimenipoza, mana nkajua ziba ufa, kumbe najidanganya. Mana jomba bovu leo limenangukia, kafia geto, mchumba kafia geto, mchumba kafia